Fika. Inaitwa neema. Number three and the last one. Haki hii ni ya ukweli. Inaitwa grace is given freely. Neema inapeanwa bure. Neema inapeanwa bure. Haulipi ndio upewe neema. Kama ingekuwa kulipa, Rais Ruto angekuwa na neema kiasi gani? Na wewe ungekuwa na neema kiasi gani? Mimi na wewe ambao tunaishi Kawangware tungekuwa na neema kiasi gani? Wengine tunaishi Kadhodeki tungekuwa na neema kiasi gani? Hey. Neema inapeanwa bure. God shows favor apart from external constraints or motivations. Mungu anapeana neema pasipo na anything nje yake ambayo inaweza mshurutisha kupeana nini? Neema. Ni bure. God is under no obligations, vile nilitangulia kusema, to show grace to anyone. Yaani Mungu hana masharti yoyote kupeana ama kumpa mtu neema. Bwana asifiwe sana. Grace is not related to human actions in any way. Uwe wewe sijui watu wanaona kana kwamba hauwezi. Wewe ni mtu ambaye kwamba ni yule Umaragoli wanasema kihanza hanza, ni wewe unakora kinu dave. Wewe hata waseme namna hiyo, I want to assure you, nikwambie jambo ni moja tu. What you need to do is to believe.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana. Just amini na ukiri Yesu ni Bwana. Asifiwe sana. Kuna jamaa anakuwa katika kitabu cha Wafalme anaitwa Jeftha. Ninapenda huyu jamaa sana. I normally like story yake. Leo sitaongelelea hawa jamaa wanne wenye ukoma. Leo nataka niongee kuhusu Jeftha in one minute. Jeftha baba yake anaitwa Gilead. Gilead. Sijui kama ndio huyu aliitwa hiyo jina. Huyu baba alimzaa huyu kijana Jeftha katika mama nje, sio katika ndoa. Alimzaa na alipomzaa akakuja akaoa, na sasa akazaa watoto katika hiyo nyumba. Sasa ilifika wakati hawa watoto wakaanza kumdharau kijana anaitwa nani? Yeftha. Ilipofika wakati wakamfukuza, wakamwambia, wewe hautarithi mahali ya baba yetu, maana wewe ni mtoto wa nani? Wa kahaba, wa nje. Wanasema wa nje. Sasa mimi nashindwa hao wa ndani ni mgani, wa nje ni mgani? Sasa kinachonifurahisha ni kwamba Yeftha yeye alienda vile alifukuzwa na akaenda. Biblia inasema akaenda akaanza kuishi na watu mabaradhuli. Ingekuwa ni sahihi, ingekuwa mnasema na wachokora. Alipokuwa anaishi na hao watu, shida ikapata. Baada ya muda fulani, shida ikapata wale wa jamaa mahali walimfukuza nyumbani. Wale wa ndani shida imewapata, walikuwa wamefukuza wa nje. Sasa shida ilipofika, wakakumbuka, tulikuwa na kijana hapa alikuwa anaitwa nani? Yeftha. Hebu kusanyeni wazee wamwendee Yeftha akuja atusaidie katika hii shida. Walipoenda, napendezwa na Yeftha. Wazee walipofika kwa Yeftha, wakapata Jeftha amekaa na yeye ametulia, anamngoja Bwana. Now Jeftha aliwapea condition mtu wa Mungu. Wazee walimwambia kuja utusaidie kupigana, maana vita vilikuwa vimezuka, walikuwa wameingiliwa, na wakajua Yeftha ndiye atakayewasaidia kuwakomboa. So wakamwendea Yeftha wakamwambia, njoo upigane na utupiganie vita hivi. Yeftha akapeana condition, akauliza, je, nyinyi mnasema hivi kwa sababu shida imekuja?
Ni nini ambayo kwamba itafanya kana kwamba niamini haya mambo yenu? Na Yefta alipowaambia hivyo wakaapa, wakamwambia tunaapa, wewe njoo uwe kichwa chetu. Yefta akaenda, alipoenda akapigana vita na akashinda. Inaitwa neema. Neema hiyo ambayo ilimtoa Yefta mahali alikuwa kwamba katika mabaradhuli, neema hiyo bado inaweza kukubeba. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, nimekuja tu nikutie moyo, nikuambie kwamba neema ambayo kwamba you need to have, it is Jesus Christ. When you have Jesus Christ, utakujiwa kama Yefta. Yefta alikujiwa na akaenda akapigana vita na akashinda. Aliposhinda ilibidi arudi katika boma, akawa kichwa cha wana wa Israeli. Asubuhi ya leo hata na wewe utarudishwa katika jamii yenu. Kuna hiyo kazi ambayo wanasema kwamba hautaweza, lakini kwa sababu ya neema utarudishwa kazi hiyo. Kuna kazi mahali wanasema kana kwamba wewe huwezi kuwa manager. I want to prophesy this morning nikiwa mtume wa Yesu Kristo ya kwamba katika thawabu ya kiutume, promotion unapata katika neema ya kiutume. Ninataka kuprophesy nikwambie kwamba hiyo ndoa wanasema hautapata, asubuhi ya leo neema iko pamoja na wewe. Kuna upendeleo wa Bwana ndani ya maisha yako. Kuna upendeleo wa Bwana katika huduma yako. Hii huduma wanasema hauwezi imba, asubuhi ya leo I want to prophesy, niseme neema hii iandamane pamoja na wewe. Simama kwa miguu zako. Bwana asifiwe sana. Ni neema ya Mkombozi, ni neema siku